Safu ya kulia ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaongozwa na Shomari Kapombe akisaidizana na David Kameta Duchu. Huyu ni kinda under 20 ambaye kwa kiasi kikubwa pia amekuwa na nyakati nzuri pale ambako anapata nafasi anapopumzika Shomari Kapombe, licha ya kwamba hajapata nyakati bora sana za kucheza. Hii ni kutokana na wakati bora ambao amekuwa nao Shomari Kapombe na nyakati bora ambazo amekuwa nazo mbele ya kocha Didi Gomes Darosa, lakini pia hata kipindi alichokuwepo kocha Sven Vandenbroeck. Hii imesababisha pia kwamba uaminifu ambao amekuwa akipewa Shomari Kapombe kumkosesha namba kinda huyu, na kwa kiasi kikubwa pia akihitaji kuweza kusubiri mpaka pale mwalimu atakapofanya rotation katika dakika za mwisho za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambazo pia hivi majuzi tulishuhudia na akiwa kwenye kiwango bora kabisa akifanya mashambulizi kwa maana ya kupandisha, lakini pia akikaba kwa akili na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonesha. Sasa taarifa ambazo nimezipokea hivi karibuni kwamba huenda mchezaji huyo mlinzi wa kulia wa klabu ya Simba David Kameta Duchu huenda akawa sehemu ya kikosi cha klabu ya Mbeya City Mbeya Kwanza kitakachoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao kama msimu wao kwanza, akiwa kama mchezaji ambaye atapelekwa kwa mkopo akitokea Simba. David Kameta Duchu alisajiliwa na Simba akitokea klabu ya Lipuli mwanzoni mwa msimu huu, lakini pia amekuwa katika wakati mgumu wa kupata nafasi ya kucheza mbele ya beki mwandamizi Shomari Kapombe, na hasa pia hii ni kutokana na tangazo na karibisho la mchezaji Israel Patrick Mwenda ambaye kwa hivi karibuni pia amekuwa akitajwa kwamba huenda akajiunga na miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba. Uamuzi huo pia kumtoa kwa mkopo Duchu unatokana na usajili wa mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda ambaye pia taarifa ya ndani ya klabu kutoka Simba zinaweza kuwa tayari amesaini mkataba wa miaka ipatayo mitatu na ni miongoni mwa wachezaji pia ambao wanatarajiwa kuweza kutangazwa ama kuwa announced siku za hivi karibuni. Ni wa Simba ujua wanatafuta mtu ambaye atampa changamoto ya kweli Shomari Kapombe ambaye amekuwa na nyakati bora, unaweza ukasema kwa kiasi kikubwa ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikichukua nafasi kutokana na nguvu na namna ambavyo amefahamu namna gani ya kucheza michezo mbalimbali ikiwemo kimataifa ambayo Simba amekuwa akishiriki na nyakati zingine pia kuweza kuonesha uhai mkubwa pindi ambako shughuli kwake yeye imekuwa ikienda vizuri. Israel Patrick Mwenda ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akitajwa kitanzania wanaohitajika na Simba Sports Club kuja kusaidizana na kuongeza nguvu katika upande wa kulia ambao anacheza Shomari Kapombe. Na sasa ili kuweza kuongeza na kuwa na mchezaji wa aina hiyo katika nafasi hiyo hiyo, maana yake lazima waangalie namna gani ya kuweza kufanya kwa mtu kama Kameta Duchu, kwa sababu kumleta Israel Patrick Mwenda wakati wakiwa watatu, maana yake itamnyima zaidi nafasi na kukaa benchi muda mrefu, na hivyo huenda akapelekwa kwa mkopo katika timu ya Mbeya Kwanza ambayo ndio imepanda kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huu, na hivyo pia hii ikaongeza kitu, unaweza kusema hivyo, kwa maana ya chachu, lakini pia uwezekano mkubwa wa mapambano wa kupata nafasi kubwa ya kucheza huku atakakokwenda, na endapo kama akipata nafasi kubwa ya kucheza kwenda kuendelea kuonesha na kudhibitisha kwamba yeye bado anastahili kuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu ya Simba pia inaelezwa kumalizana na beki huyo wa kulia wa KMC Israel Patrick Mwenda mkataba wa miaka mitatu. Usajili huo pia unalenga kuongeza nguvu beki Shomari Kapombe katika upande wa kulia, na kwa usajili huo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitazamiwa na maoni tofauti tofauti ya wadau wakieleza kuhusiana na Israel Patrick Mwenda na tetesi ambazo zilikuwa zikichukua nafasi, na hivi sasa inaelezwa tayari amekamilisha swala hilo. Na Simba walikuwa pia akihusishwa na Kibu Dennis wa Mbeya City, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaelezwa kwamba tayari alitoa Dar es Salaam na ameshakwisha kumalizana naye ili kuweza kuwa sehemu ya wale watakaoongeza nguvu katika shughuli hiyo, katika sherehe hiyo ya kuhakikisha kwamba wanauelekea. Ikumbuke Simba hawa ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho, lakini pia ni mabingwa mara nne mfululizo wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na Simba kuweza kumtoa David Kameta Duchu kwa mkopo kwenye timu ya Mbeya Kwanza ambayo ndio imepanda ligi kuu, lakini pia kwa kiasi kikubwa pia wakimsajili Israel Patrick Mwenda, na yote kwa yote pia nadhani mwendelezo mzuri wa kile ambacho kinaweza kuwa kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo uchanganuzi wa kile ambacho kinaweza kuendelea kuwa katika makabrasha yetu tofauti tofauti, kwa maana ya wachezaji ambao wanasajiliwa, lakini pia kile ambacho Simba inaonekana kukihitaji na kutaka kuweza kukipata kama sehemu mojawapo pia ya kuangalia uwezekano wa kukiimarisha kikosi chao ambacho kinaonekana kuwa imara, lakini endapo unataka kuwa bora zaidi, maanake unataka kujiimarisha na kuwa zaidi ya vile ambavyo umeweza kuwa katika nyakati ambazo zipo Hapa nyumbani nchini Tanzania tumeshuhudia tetesi nyingi, lakini hizi ndizo ambazo zinadaiwa kwamba tayari zimekamilika, ikiwemo Israel Patrick Mwenda, lakini pia nikimtaja hapa Kiba Dennis, wachezaji wa kimataifa bado, lakini alikuwa akitajwa pia Banda kwa maana ya mchezaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Perfect Talenda Chikwende, na kwa kiasi kikubwa pia kila kitu kwenda sawa, lazima tuweze kupitia pitia makabrasha na kuangalia. Azam wenyewe amekamilisha karibuni wachezaji wao wote, wanaeleza hata kama itatokea sasa hivi basi itakuwa ni surprise na atakuwa ni mmoja pekee, lakini kwa asilimia kubwa wameshakwisha kumaliza. Wameachana na wachezaji wao takriban watatu akiwemo Yakub Chirwa, lakini Ali Niyonzima na wenyewe pia wameweza kuachana naye, na Moses Piana pia wameachana na wachezaji wapatao wanne, na hivyo kwa kiasi kikubwa ndivyo ambavyo shughuli inakwenda. Mitaa ya Msimbazi, Kariakoo ni salama, kilichobaki ni kumaliza tu na shughuli kuweza kuona kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo wa yale ambayo kwa kiasi kikubwa yapo na taarifa zingine mbalimbali. Naweza mtazamo wako hapa, maoni yako mimi nitayasoma kadiri ambavyo kile ulichokiandika, na mwisho wa siku pia unaweza ukashauri unafikiri Simba wafanye usajili mahususi katika eneo gani, ama waongeze nguvu ya usajili katika eneo gani hasa, ili kuona ni kitu gani ambacho kinafaa kuweza kufanyika kwa upande wao na pia kuweza kuongeza nguvu pindi ambapo wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, na kwa kiasi kikubwa pia hapa nyumbani nchini Tanzania ambako wataendelea kuwa mabingwa watetezi katika msimu ujao. Na kitu ambacho kipo moja kwa moja ni kukiangalia na kuangalia ni sehemu gani ambayo Simba wanastahili kuweza kufanya marekebisho ili kuweza kuwa bora zaidi. Niandikie maoni yako hapo, nitayasoma, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama tayari nikwambie shukran sana. Endelea kuwa nasi, lakini kubwa zaidi jingine, tazamia kitu gani ambacho kunastahili kuweza kukifanya kwa maana ya kikosi cha Young Africans chenyewe ambacho kimeshakwisha kufanya marekebisho. Wachezaji wanaotajwa kwamba tayari wamemalizana nao ni wachezaji wawili, lakini Simba bado wachezaji kutoka nje hakuna hata mmoja ambaye ameshakwisha kumalizana naye mpaka hivi sasa katika taarifa nilizonazo, lakini wako kwenye mazungumzo na wachezaji wapatao wawili akiwemo Banda, lakini pia akiwemo mchezaji kutoka pale Zesco United, namzungumzia Firi ambaye kwa kiasi kikubwa pia amekuwa akitajwa kwamba huenda akajiunga na memba hawa wa soka. Nani wa kuachwa, nani ambaye atasajiliwa? Kwa maana ukiangalia Azam amefanya kufanya maamuzi magumu, wako wachezaji waliosajiliwa msimu uliopita na wakaachwa msimu huu, na hivyo kwa upande wa Simba pia na Young Africans tunasubiri kuweza kuona ni nani na nani ambaye watatupiwa virago. Walishakwisha kuachana na Niyonzima, Haruna, lakini pia bado wengine wanatajwa kwamba kama Sapong huenda asiwe sehemu ya kikosi hicho kutokana na deliver yake, lakini pia Fiston Abdulrazak naye ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kwamba huenda wakapewa mkono wa kwa heri.